Siku mbili baada ya wavamizi kuingia katika shamba linalomilikiwa na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kufanya uharibifu na kuiba mali, usimamizi wa shamba hilo umeanza shughuli za ukarabati huku usalama ukiimarishwa katika eneo hilo. Walinzi wa kibinafsi wameendelea kukita kambi katika eneo hilo kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Shamba la Northlands Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wafanyikazi hapa wako mbioni kurejesha lango kuu la kuingia shambani humo na ambalo liliharibiwa na wavamizi siku ya Jumatatu. Shughuli hii iliyoanza asubuhi ikitarajiwa kukamilika kabla ya jua kutua, ikizingatiwa maandamano yataendelea hapo kesho. Kando yao, tingatinga inatengeneza barabara ndani ya shamba. Duru zikituarifu barabara hiyo ni ya kuwasaidia walinzi wanaposhika doria ndani ya shamba hilo. Haijakomea hapo, kwani usimamizi wa Northlands pia umeongeza walinzi wakati huu, walinzi hao wakiwa ni hawa mbwa ambao hawakuwepo hapo mbeleni. Haya yote yakiendelea, maafisa wa usalama wakiwa karibu, wakitazama na kuhakikisha hakuna anayefika na kutatiza shughuli hapa. Kuhusiana na taarifa kuwa shamba hilo huwa na maafisa wa polisi wanaochunga mambo hapa, madai hayo yamekanushwa na wandani wetu ambao walitujuza kuwa ulinzi wa maafisa wa usalama ni wale tu ambao huwa katika kampuni ya maziwa ya Brookside, huku walinzi wa kibinafsi wakiwa ndio wanaodumisha usalama katika shamba hilo ambalo liko upande wa kulia na kushoto wa barabara hii ya Eastern Bypass. Aidha, duru zilituarifu kuwa ripoti kuhusiana na uvamizi huo ulioanza saa 3 asubuhi na kuendelea hadi usiku ilipigwa mwendo wa saa 9 jioni. Ni wakati huu ambapo maafisa wakuu wa usalama kaunti ya Kiambu walikamilisha mkutano na kamanda wao. Kuchelewa kufika kwa maafisa wa usalama na tishio la wavamizi kuingia katika upande wa pili wa shamba hilo inasemekana ilipelekea mmoja wa jamaa za familia ya rais mstaafu kufyatua risasi hewani kuwazuia waandamanaji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.